Hii ni Radio Simba.
One Kenya Alliance tuko hiari, tuko tayari kufanya kazi na Raila Amolo Odinga. Do we expect Raila at some point kusema sasa wacha nirudi nyumbani, hao tunafanya nao kazi pamoja, na uwe ni muungano ambao tusonga mbele kwa pamoja?
Tayari ameshafanya kazi nao wote wakiwa Musalia, Kalonzo, Wetangula, ni Gideon tu hawajafanya kazi pamoja kwa sababu alikuwa kijana, hakukuwa kwa KANU or anything at that time. Lakini hawa wengine wote wamefanya kazi. So kama wanarudi, like wives that had separated, so they want to come back, eh? Tabu gani?
Hii Kenya Raila ana control constituency kubwa sana ya voters, na ukilinganisha na wale watu wako kwa One Kenya Alliance pia wako chini yake kidogo. Mtu mwingine ana command hii voters alliance ya voters wengi Kenya ni Mheshimiwa Ruto na Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Hawa watatu wana voters wengi sana ukilinganisha na wengine. Mtu ambaye pia ametest kidogo akasimama kura ni Mudavadi. Sasa kwa wengine pia hatujawapima tukajua ni nini, lakini hiyo haimaanishi kwamba hawezi kuongoza. Hata Weta ni kiongozi mzuri sana, akipewa nafasi ya kuongoza hii Kenya ataiongoza tena kwa vizuri sana, hata iwe ni Mukhisa Kituyi. Lakini shida ni kwamba wananchi wetu kule chini hajajua vizuri sana kupatia mtu nafasi. Wanataka kujaribu mtu ambaye amekuwa kule tayari. Na hapo tukiwe kukura alliances nasema kwamba una nini kwa meza.
Bwana Bonya, One Kenya Alliance minus Raila, does One Kenya Alliance become a formidable four?
No, Dora, just to correct.
I mean, wanaweza kidogo tu, kidogo tu, kidogo, tulia tu pale, tulia pale. One Kenya Alliance minus Raila Odinga.
Yes.
Is it a force to reckon?
The spokesperson wa One Kenya Alliance.
One Kenya.
Kwa sababu kila kitu inakuja ni yeye, kila kitu na does he have the numbers? Does he have whatever resources it takes so that he can invite somebody? Are you getting it? If One Kenya Alliance invites Raila to it, Raila will just take over that because of the numbers, because of the muscles, because of everything. Are you getting it?
Kwa hivyo tuseme One Kenya wako, lakini wanangoja Raila aje.
Musyoka can appear to be the strongest person in that One Kenya Alliance in terms of numbers, because he appears to have a grip on the Kamba votes.
Kwa nini?
Are you getting it?
Ako na kura za Ukambani.
Za Ukambani.
Ehe.
Huyo ana ukiona there is no value addition between Mudavadi and Wetangula because they are all lawyers. Kwa alliance hiyo na Wetangula ni sawa. Are you getting? Ukiona kama Gideon Moi hana kura ya kuleta katika hii alliance, labda ni pesa.
Oh.
Kwa sababu itakuwa vigumu Mheshimiwa Gideon Moi kuleta kura za Wakalenjin katika hii alliance. Hizo kura za Wakalenjin tayari vile nani amesema ni ukabila, siko na Mheshimiwa Deputy President William Ruto. So that's how you can analyze the strength of that alliance.
Hii ni Radio Simba.